Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu.
Wakati Zanzibar inatimiza miaka 59 mapinduzi ya Januari 12, 1964, kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar kimepata mafanikio mengi ya kiutendaji.
Tumeweza kuendesha kozi tofauti tofauti za taaluma katika kikosi chetu cha zimamoto na uokozi. Zote ni kwa ajili ya kuongeza uweledi wa maafisa na askari wetu. Tumeendesha kozi ya junior NCO, tumeendesha kozi ya senior NCO, na sasa kuna kozi ya advance chuoni. Ni kwa ajili ya kupata maafisa ambao watakuwa na uweledi wa kuweza kushirikiana katika kukiongoza hichi kikosi.
Kikosi hiki ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 1999, majukumu makuu ya kikosi cha zimamoto na uokozi ni kuokoa maisha ya watu na mali zao na kutoa huduma za kibinadamu. Kwa kipindi kifupi cha miaka miwili, kikosi hichi chini ya uongozi wa Kamishna Rashid Mzee Abdallah kimefanya mageuzi makubwa ya kuimarisha huduma kwa askari wake sambamba na kusimamia nidhamu, mambo ambayo yamechangia kupatikana kwa mafanikio hayo.
Kikosi chetu kina mabadiliko makubwa katika upande wa nidhamu, nayo imetokana na mashirikiano hayo tunayoyapata na uongozi wa wizara. Laiti kama uongozi wa wizara ungekuwa unatuvunja nguvu, labda tunapopeleka watu kwa ajili ya kuchukuliwa hatua, uongozi ungesema no, basi ina maana sasa hivi kikosi kingekuwa kinayumba sana. Lakini hayo mashirikiano yamepelekea kikosi kuwa stable. Lakini wakati tunapozungumzia mafanikio, kwa ufupi tu, mafanikio ni mengi tuliyoyaachieve katika kikosi chetu. Yakiwemo ya kwanza ambayo tumeachieve mwanzoni tu ni utawala kwa askari wetu ambao wanakuwa katika malindo au wanakuwa katika shift ambayo ndio kazi yetu kubwa ya kusubiria ikitokezea ajali kwenda kupambana. Mafanikio ya kwanza ni kwenye chakula. Tumeweza kuboresha huduma za chakula kwa askari wetu. Wamekuwa wanakula sasa katika skeli ambayo inatakiwa kula askari. Lakini hata vyombo vile vya kutumia askari wetu wa vituoni huko wamekuwa sasa wakitumia makontena ya kuhifadhia chakula mazuri pamoja na sahani na vikombe mpaka na chupa za chai, jambo ambalo mwanzoni halikuwepo.
Kwa mwaka huu 2022, kikosi hiki kikajiongeza zaidi kwa kushiriki katika kazi za ujenzi wa vituo pamoja na mahanga kulala askari, ukumbi kwa ajili ya huduma ya chakula, mesi, pamoja na ofisi ya kanda kaskazini katika eneo la Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Lakini mafanikio mengine ni kwamba tumekuwa na uwezo wa kujenga vituo vya zimamoto pamoja na mahanga ya kukaa askari. Kama mnavyojua, mwanzoni askari walikuwa hasa kule Pemba, askari wengi walikuwa wanakaa ndani ya vituo, kwa maana kwamba walikuwa hawana nyumba, hatuna quarters kule. Lakini sasa serikali imetupatia fedha, tumeweza kujenga Finya, tumeweza kujenga Wete, na hayo majengo muda wote yataenda kuzinduliwa. Lakini pia Mahonda napo tumeweza kujenga mahanga ya kukaa askari, mesi ya kulia askari, pamoja na jengo linalojengwa lingine kwa ajili ya kituo kwa ajili ya kanda ya Kaskazini Unguja. Hayo ni jumla ya mafanikio ambayo tumeya achieve.
Msaidizi mrakibu Hassan Juma Barua ni mkuu wa kituo cha zimamoto Mahonda, amesema kuwepo kwa jengo na vifaa vya kisasa kutakiwezesha kikosi kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Tukiwa sisi ni wazima moto, muda wote sisi tuko standby kwa kusubiri ajali na majanga yote yanayotokezea, na tumejipanga vizuri sana kwa sababu tunazo vifaa vya kisasa ambavyo vinatuwezesha kufanya kazi kwa uhakika na ufanisi zaidi.
Kituo hiki cha Mahonda kimekuwa msaada mkubwa kwa kiwanda cha sukari Mahonda, kama anavyoelezea afisa ulinzi wa kiwanda hicho.
Eneo la kiwanda cha sukari ni eneo ambalo linahusika na masuala mbalimbali, yanahusika na masuala ya moto, ikiwemo nguvu za nishati za umeme, nguvu za nishati za moto, na pamoja na hayo yote ni sehemu ambayo matukio mbalimbali yanakuwa yakijitokeza.
Katika eneo la mashamba yetu kwa ujumla kuna matukio ambayo yakijitokeza mara kwa mara. Matukio ni kama ifuatavyo. Kuna matukio ya moto katika mashamba yetu ambao ni moto ambao unajitokeza labda kwa dharura pasina mategemeo, au kuna moto ambao unatokea pindi tunapokuwa tunachoma katika ajili ya uvunaji ambao unaweza kusababisha mazingira ambayo yanakuwa hayahitajiki. Kwa kuna ulazima kutumia mbinu za kuweza kufanya kupunguza moto au kuuzima huo moto. Kwa hiyo moja kwa moja huwa tunapata huduma za wenzetu wa fire, moja kwa moja wanakwenda na kutusaidia katika masuala ya kuzima moto. Na katika eneo la ndani inaweza kutokea kuna ajali ndogo ndogo za moto, labda kwa makapi na vitu vingine vidogo vidogo. Nao moja kwa moja tunashirikiana nao wakifika mara moja na kutusaidia katika zoezi la kuzima moto moja kwa moja. Kwa hiyo ndio.
Zima moto, mchaka mchaka tulali, zima zima moto, haijalishi we mbali, zima zima moto, mchaka mchaka tulali, zima zima moto, si wanajeshi ngangari.
Ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja kuna kituo chingine cha zimamoto kiliopo eneo la Kigunda na katika eneo la Nungwi ambako kuna kiwanja cha ndege. Msaidizi mrakibu Simai Ali Simai ni mkuu wa kituo cha zimamoto Kigunda, amesema kikosi kimefanikiwa kukabiliana na majanga mbalimbali kama maokozi katika visima, kuzima moto maeneo ya hotelini pamoja na maokozi ya baharini, lakini pia kutoa taaluma katika taasisi na makampuni mbalimbali.
Kikosi cha zimamoto cha mkoa Kaskazini Unguja kimeokoa vitu mbalimbali wakiwemo wanyama, kuzima moto katika mitaa pamoja na mahoteli.
Mbali na hayo, kikosi cha zimamoto na uokozi katika maendeleo ya kijamii kikakabidhiwa mradi wa ujenzi wa madarasa kwa skuli, mbali na vituo vya biashara kwa ajili ya wajasiriamali katika mkoa wa Kusini Unguja, kazi ambayo imefanyika kwa umakini na kwa kiwango kinachokubalika, kama anavyotoa ufafanuzi Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdallah.
Kuna miradi ambayo tulipewa na serikali ili tuweze kujipatia pato kama vikosi. Tumejenga mashule. Kwa hiyo hapo tunasema ni achievement moja, kwa sababu tumeweza kulitekeleza lile jukumu ambalo tulipewa na serikali kwa 100%. Lakini pia tumeweza kujenga vituo vya wajasiriamali ambavyo tunaweza tukasema vimeshakamilika kwa ile stage ambayo tulipewa zile pesa, isipokuwa kwa stage ya pili ndio tunasubiri pesa tumalizie.
Kwa kipekee nishukuru Jeshi la Zimamoto, mmefanya kazi nzuri. Basi mjipange sasa, kikosi hiki kisiwe cha kuzima moto tu, kiwe kikosi cha ujenzi. Tutakupeni kazi nyingi.
Kufuatia mafanikio hayo yaliyofikiwa katika ujenzi wa madarasa kwa ufanisi, serikali ikashawishika na kuamua kukikabidhi kikosi hicho kazi ya ujenzi wa soko la Chuini pamoja na kituo cha abiria wanaosubiri gari za abiria ambapo maandalizi yake yameshaanza.
Na amepelekea mpaka kikosi chetu kuweza kupewa soko sasa la Chuini ambayo ni project kubwa, lakini tumepokea na tunasubiri wakati wowote kuanza hilo jukumu. Kwa hiyo yote hayo ni katika mafanikio.
Kuhusiana na jukumu la msingi la kikosi hicho la kuzima moto na kufanya maokozi, kimefanikiwa kukimarisha kituo chake cha Mwanakwerekwe, na ushahidi wa hayo ni wakazi wa maeneo hayo wameelezea jinsi wanavyopata ushirikiano wakati wa kukabiliana na majanga katika maeneo yao.
Mashirikiano yapo ni mazuri sana, nashirikiana nao hasa kama juzi ukitizama pale Kwerekwe ilivyowaka moto milango pale, raia wameshiriki uzuri kuzima moto pamoja na kikosi chetu cha zimamoto.
Unapotokea moto katika shehia yangu, wananchi wanakuwa wako, manake naweza kusema sasa hivi wako kama standby. Ukitokea moto tu basi wananchi wananipigia simu na mimi napiga kwenye kituo cha fire cha Mwanakwerekwe. Ni maendeleo makubwa sana, make hufika mwanzo, wakiambiwa tu basi pana watu wanne na wao wameshafika watu wa fire. Mimi mwenyewe napiga simu kabla sijafika kwenye tokeo, watu wa fire wameshafika. Na mashirikiano ya wananchi wangu mazuri sana, wanajitahidi sana kunipa ripoti za kutokea kwa moto, na mimi napiga watu wa fire na wa fire wamefika mwanzo, wakati mwingine kuliko hata mimi share. Lazima niseme ukweli wenyewe.
Msaidizi mrakibu Musa Ramadhan Hassan ni mkuu wa kituo cha zimamoto Mwanakwerekwe, amesema kikosi hicho kupitia kituo cha Kwerekwe Kimefanikiwa kupambana na matukio ya moto na maokozi katika sehemu tofauti na kutoa huduma za kibinadamu.
Kwa sababu kabla kituo hichi kulikuwa kunakuwa na muda mrefu wa kufika katika matokeo ya ajali, lakini mara baada ya kutengenezwa kituo hichi au kujengwa na kufunguliwa kituo hichi, imekuwa ule muda wa ajali umefupika, kwa sababu tunapigiwa simu moja kwa moja kutoka katika kituo cha wenzetu kilichoko Kilimani mjini Zanzibar, ambao mwanzo walikuwa wakienda wao, lakini sasa likitokea tukio ambalo liko katika wilaya hizi za magharibi na nje ya wilaya ya magharibi, ambapo katika maeneo ya mjini karibu, huwa tunafika sisi kuwahi kuhami lile tukio lile.
Kikosi hiki cha zimamoto na uokozi katika kujiimarisha na utoaji wa huduma kimejiwekea mpango wa kujenga vituo vya zimamoto katika maeneo ya Ghana, Kiwengwa, Buyu na Tasani. Hiki ni kisiwa cha Tumbatu ambacho kipo mkoa wa Kaskazini Unguja. Kutokana na umuhimu wa kujali maisha ya watu na mali zao, kikosi cha zimamoto na uokozi kimeamua kuweka kituo ili kiweze kutoa huduma ya kukabiliana na majanga ya moto na maokozi. Wananchi wenyewe wa kisiwa cha Tumbatu wanasemaje kuhusiana na huduma hii?
Hili ni eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kikosi cha zimamoto na uokozi ili waweze kufanya shughuli zao za kikazi, ambapo eneo hili ni la kutosha na linaonyesha kuwa watapata sehemu ya kujenga nyumba za wafanyakazi, vituo pamoja na uwanja na mambo mengine yote yale ambayo kwa wao yatakuwa ni mahitaji kwa ajili ya shughuli zao.
Na tunashukuru kama wananchi wa Tumbatu wamekuja, wameliona jambo hili ni muhimu na lina faida kubwa sana kwa wananchi wa kisiwa hiki cha Tumbatu, kwani matukio ya moto yanawezekana yakaja wakati wowote huo, na kwa vile hapana kituo ambacho kinawezekana kikawaokoa wananchi wa kisiwa cha Tumbatu, basi imekuwa ni fursa muhimu na ya msingi sana, na serikali imeona ni jambo la msingi sana kutujisia kituo cha kuweza kuwafanya hawa ndugu zetu wa zimamoto kuja hapa Tumbatu na kuweza kuweka makazi yao kwa ajili ya kuwaokoa wana Tumbatu.
Eneo jingine litakalofaidika na huduma kama hiyo ni kisiwa cha Uzi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, kikosi kimenunua magari mawili ya kuzimia moto kushiriki katika ujenzi wa taifa na shughuli za usafi katika miji. Mbali na mkakati huo wa kutaka kujenga vituo vipya, kikosi hicho kina kituo katika kijiji cha Marumbi wilaya ya Kati, Kitogani na Kibuteni kwa mkoa wa Kusini, pamoja na kituo cha zimamoto bandarini. Katika eneo ambalo huduma ya zimamoto na uokozi imeimarishwa zaidi ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kuimarishwa kwa huduma hii ni kulingana na hadhi ya uwanja huo ambao umekuwa mlango mkuu wa kupokea wageni wakiwemo watalii kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia ni eneo linalochangia ongezeko la pato la taifa.
Asema mwaka niliyosafiri na Mwajuma we, mwaka niliyosafiri na Mwajuma, tumbili matangu anguka ya chuma we, hoya we, kwa juhudi zako twazidi kung'aa. Aka hongera we mama, hongera we.
Baadhi ya wakuu wa vituo hivyo wanaelezea jinsi wanavyotekeleza majukumu yao.
Kituo cha Marumbi tuko karibu na ukanda wa mahoteli ya kitalii na tumejipanga vizuri mpaka sasa hivi, lolote linalotokezea Mungu anatusaidia na pamoja na vifaa tulivyokuwa navyo vya kazi.
Huduma mbalimbali tunatoa kituo cha zimamoto Kitogani, kama huduma za afya. Tunacho kituo cha afya Kitogani, yani hichi kinasaidia wananchi wa Kitogani na maeneo ya jirani kupata huduma za kiafya.
Kituo cha Zimamoto na Uokozi Bandarini kina jukumu la kutoa huduma mbalimbali ndani ya bandari na nje ya bandari. Miongoni mwa majukumu hayo, kusimamia vyombo vya usafiri bandarini wakati vinapotia mafuta na vinaposhusha gesi. Jukumu jingine, kutoa elimu juu ya utumiaji wa vifaa vya kuzimia moto kwa wafanyakazi wa bandari.
Katika kuhakikisha kikosi cha zimamoto na uokozi kinakabiliana vyema na majanga kwa vyombo vya usafiri wa baharini, kimeweka kituo chake katika bandari ya Malindi ili kuweza kutoa huduma hiyo kwa ukaribu zaidi.
Msaidizi mrakibu wa zimamoto Ali Mcha Hamis anaelezea zaidi juu ya uwepo wa kitengo hicho.
Kikosi cha zimamoto na uokozi kupitia kitengo cha diver kimefanikiwa kukabiliana na majanga mbalimbali yakiwemo baharini, mito, kwenye mabwawa, pia kutoa elimu ya kujikinga na majanga hayo.
Kuhusu sekta ya michezo, kikosi cha zimamoto na uokozi nacho kimejipanga, kwani kina timu ya mpira wa miguu, mpira wa netball, basketball, mchezo wa riadha na kikundi cha burudani ya ngoma za asili. Mkuu wa michezo wa zimamoto SF Ali Muhsin Makame anasimulia kuhusiana na maendeleo ya mchezo wa kikosi hicho.
Tumeweza kufanikiwa katika michezo kwa mambo mbalimbali katika vikundi vyetu. Tuna timu ya football, tuna timu ya netball, tuna timu ya basketball, tuna timu ya riadha pamoja na kikundi cha utamaduni wa ngoma za asili.
Nao wananchi wa maeneo mbalimbali wanaelezea jinsi walivyopata ushirikiano na kupokea huduma kutoka katika kikosi cha zimamoto na uokozi.
Najisikia furaha kuwepo kwa hichi kituo kwa sababu tunasaidiwa mengi, kama mfano tukiunguliwa, kuna visima, wanyama wetu wakiingia kwenye visima, hata sisi binadamu pia.
Ukweli usiofichika ni kwamba hiki kikosi kina mabadiliko makubwa ya utendaji wao wa kazi, hasa kutokana na kwamba kuna vifaa vya kisasa ambavyo na wao wanavitumia vizuri. Miongoni mwa vifaa muhimu ni ile simu ya 114 ambayo sisi wote tunaitumia pale ambapo inapotokea shida. Takumbukwa mwaka jana tu ni kwenye mwezi wa sita, mwezi wa saba, wakati hoteli ya Arabian Night ambayo ipo jirani ya kwangu tu hapa ilipoungua moto, basi tukaitumia simu hiyo na wakafika haraka mno, pamoja na kwamba walikuwepo wa Kitogani, lakini hata wa makao makuu na wao walikuja kushiriki katika kuzima moto huo. Ukweli usiofichika ni kwamba wameokoa hatua kubwa. Acha hivyo, kwenye kukaribisha mwaka 2022 kwenye mkesha ule pale hoteli ya Jambo Beach Hotel kule, na wakati wanarusha fashfashi nako tayari ulitokea moto huo, bahati mbaya sana, lakini baada ya muda mfupi na hao zimamoto walifika na kaokoa majengo ambayo yalikuwa yapo kwa kweli.
Kuweko kwa kituo cha zimamoto kimetusaidia kwa sababu hapo nyuma ilikuwa kama tokezea majanga lazima aidha tufate mjini kupiga simu ndio ndipo afike, na kuwepo hapa sisi tumepata faraja sana kuwepo kituo katika shehia yetu, kwa sababu katika hii shehia yetu pana mahoteli mengi sana, kuna wavuvi hapa. Sasa majanga tofauti tofauti huwa wanatokea, na halafu tunakuwa tunashirikiana nao wajamaa zimamoto.
Nishukuru kuwepo kwa kikosi cha zimamoto katika shehia yangu ya Kitogani, kwa sababu ni kitu ambacho kinatusaidia sisi wananchi tuliopo katika shehia hii endapo unatokea matukio mbalimbali kama vile moto na hata wananchi kuweza kupata matibabu, basi pia wanafika katika kituo kile na kuweza kupata msaada wa haraka. Sitakuwa mkosefu wa fadhila kuweza kukishukuru kikosi hichi. Hapo awali watu walikuwa wanatumia kituo kimoja tu cha kijiji iliyokuwepo pale kituo cha afya Mungoni, lakini kuwepo kwa kikosi hichi kwanza kumeongeza huduma kwa wananchi. Hii wakati wowote hata saa 8 ya usiku ukienda, basi tunapokelewa wananchi na kuweza kupatiwa huduma ziliopo pale.
Katika kuimarisha mahusiano mazuri kati ya kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara, Kamishna Jenerali John Masunga kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara kutembelea chuo cha zimamoto kiliopo Kitogani mkoa wa Kusini Unguja na kuzungumza na wanafunzi waliopo chuoni hapo.
Mtamaliza mafunzo yenu, matarajio yetu ni kwamba mtakuwa mmeongeza ujuzi zaidi. Tunaenda kuwatumikia wananchi katika majukumu yetu ya kuzima moto na uokoaji.
Kwa hiyo tuna imani kwamba mtakachokipata hapa kinawajenga kwenda kufanya kazi zetu za msingi za kuzima moto na uokoaji.
Na kwa upande wa kisiwa cha Pemba, kikosi hicho kimejenga kituo kipya cha zimamoto katika wilaya ya Wete na nyumba za kulala askari zinazoendelea kujengwa maeneo ya Finya. Mkuu wa zimamoto na uokozi Pemba, mrakibu wa kikosi cha zimamoto Salama Pandu, anaelezea jinsi kikosi hicho kinavyotekeleza majukumu yake.
Jenga, tuna miradi yetu miwili. Tuna kituo cha zimamoto ambacho kipo Wete na pia tuna makazi ya maaskari Finya. Kama kwa hichi kituo cha zimamoto, kwa tunashukuru kwanza tunaishukuru serikali yetu kwa kutuwezesha kupata hichi kituo, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu, ilikuwa hatuna jengo haswa la kituo, ilikuwa tunajishikiza tu. Leo tumeazima ofisi hii, tunakaa kwa muda leo hapa, lakini sasa hivi tunashukuru serikali yetu kwa hapa ambapo imetuwezesha kufika. Finya tulikuwa hatuna makazi ya askari kusema ukweli. Kwa hiyo askari unapomleta Pemba ilikuwa kidogo anahisi mimi naenda Pemba, lakini kiufupi naenda kama ugenini, sina pa kukaa, labda nikifika ni kodi nini. Lakini sasa hivi tunashukuru kikosi, tunashukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa kutuwezesha kupata makazi ya maaskari. Kwa hiyo sasa hivi hata askari akipewa uhamisho au afisa kutoka Unguja kuja Pemba, basi anakuwa kiufupi anakuja yuko safi kabisa, anaona mimi nafika naenda kukaa sehemu fulani. Pia hii inapendeza kwa hii kupata hii makazi, pengine ataepusha yale matatizo ambayo yalikuwa labda yanatokea huko nje tukikaa mchanganyiko na jamii, labda raia vile, pengine kuna mambo yanaweza kutokea na tukahusishwa na sisi, lakini kama tutakuwa tupo kambini kwetu, basi naamini tutakuwa tupo sisi kama sisi.
Ni ukweli kwamba mafanikio yaliyofikiwa na kikosi hiki yametokana na ushirikiano mzuri baina ya wananchi na kikosi hicho wakati kinapotekeleza majukumu yake. Zaidi anaelezea naibu kamishna wa zimamoto na uokozi.
Kikosi cha Zimamoto na Uokozi inashirikiana na jamii katika huduma mbalimbali kama vile huduma ya usafi maeneo tofauti tofauti, kikosi kinashiriki, na pia kwenye huduma ya kuchangiaji damu, basi kikosi nacho kinashiriki kwa wakati wote. Nitoe shukrani kwa wananchi, kwa kweli wamehamasika, tunapika kwenye matukio, wanatupa msaada wa kutosha, tunashirikiana kwa hali zote mpaka kufanikisha ile tukio la kukamilika pale. Kama shughuli za kisima, basi wananchi wanatupa taarifa kwa wakati na tunakuwa tuko pamoja kwa muda wote katika kufanya shughuli zetu.
Aidha, naibu kamishna ameelezea namna kikosi hicho kinavyofikisha ujumbe na kutoa elimu kwa taasisi za serikali na taasisi za binafsi.
Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kinatoa elimu kwa sekta ya serikali, sekta binafsi kwa lengo la kupunguza maafa ya matukio ya moto na pia kuweza kuwapa uwezo wa kuweza kutumia vifaa ambavyo vipo vya huduma ya mwanzo kwenye maeneo yao. Kwa sababu kama unavyoelewa masuala mengi hapa kwenye njia ya mtandao, basi tunayo online TV ya kikosi cha Zimamoto na Uokozi. Hiyo ndio inafanya kazi ya kuweza kutoa taarifa zote kwa njia ya kimtandao. Matukio yote unayoona kwenye yanayotoka hewani ni inarushwa na kitengo chetu hichi cha online TV. Pia na elimu jinsi ya kutumia namba yetu ya emergency call ambayo ni 114. Kwa hivyo wananchi naona wamehamasika sana kwa kutumia namba hiyo kutokana na taarifa tunazowatumia kwa njia ya kimtandao na njia nyingine.
Shukurani za pekee kwa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kukiwezesha na kukiimarisha kikosi cha zimamoto na uokozi na kupata mafanikio katika utendaji na utekelezaji wa majukumu yake.
Tafadhali madereva barabarani, ukiona gari zima moto tafadhali kaa pembeni. Na ndugu zangu majumbani na maofisini, tujiepushe na vitu vyenye athari ya moto, tuwe makini. Kujenga kiholela hiyo sio sawa, acha nafasi hapo ndio sawa. Iwe rahisi ukihitaji msaada, msaada kupata. Usikubali kusafiri chombo kikijaa, penda maisha yako, hundo ushujaa. Usijieke rehani kisa na haraka, haraka haina baraka. Na ukipata tatizo toa taarifa haraka, kikosi cha zima moto kifike hapo haraka. Zima moto, kikosi cha zima moto na uokozi. Zima moto, kikosi cha zima moto na uokozi. Zima moto, kikosi cha zima moto na uokozi.